Mpenzi mtazamaji, leo katika safari yangu nimetembelea eneo la Buza kwa Mama Kibonge. Eneo hili ni maarufu sana kwa ulimaji wa mboga mboga. Lengo la safari yangu ni kuweza kufahamu ni kwa namna gani wanaweza kuzalisha mazao haya ya mboga mboga kwa kuzingatia ubora. Na tukifahamu kuwa ili upate zao bora ni muhimu kuweza kuzingatia swala zima la mbolea na matumizi pia ya dawa. Karibu sana.
Kwa jina bwana, mimi naitwa Bwana Bruno, ni mkulima katika eneo hili la Buza, nahusika sana na kilimo cha mboga mboga, kwa sababu ndio zao ambalo nimeliona kwamba linaweza likanitoa katika wito wa kazi. Ni kazi tu, unaona, nachukua wiki 4 ninavuna, naweza kuvuna kwa mwezi mara moja kipando ambacho hata kama nikavuna matuta yangu 10 ninalima, nafanya kazi. Sasa kwa maeneo haya yote kama mlivyoweza kuyaona hivi hapa, ni maeneo mazuri kama mnavyoona, yanakubalika kama ukiwa makini kufanya kazi. Mimi nimejitoa kufanya kazi, nafanya kazi ya kilimo. Nalima mboga, nazalisha kama vile mlivyoona, shamba langu lote liko sawa, ila tu kitu kimoja kinanisumbua kipindi hichi, maji yamezidi, ndio kinachoniweka kama. Lakini kwa kilimo hiki cha mboga mboga mimi nakipenda sana na nakikubali, ni zao la kipindi kifupi, napata ninachokihitaji, maisha yangu yanakwenda, naona, na mambo yangu nayanyoosha vile yanavyowezekana kwa wakati huo. Hivyo ndugu zangu, kwa kazi hii naipenda sana kazi ya kilimo, na niko hapa, na ikiwezekana zaidi nikipata tu hata kisoko, hata tena katika maofisi kadhaa, hata mawili matatu, na uwezo wa kuzalisha mboga, kwa sababu shamba nina kubwa kama eka 3 hivi zinafika. Sasa kwa mboga mboga ni kubwa, nina mashine nazalisha, unaona Nina watu kama hivyo, ninafanya kazi kwa wakati, shamba linaenda sawa. Nipate hata kama soko kidogo bado linanisumbua. Nikipata hata viofisi kitenda tu kwamba kila siku labda wewe unatuletea kiasi kadhaa kiasi kadhaa, na uwezo wa kuzunguka. Kilimo ni kazi kama kazi. Kazi yoyote uipende, uijali, uiheshimu. Sasa mimi naipenda kazi yangu, nafuata masharti yote ya kilimo. Naliandaa shamba langu kwa muda mwafaka, linakuwa safi. Natafuta mbolea, ninaiweka mbolea iliyo halali ambayo ni kwa kilimo, mbolea samadi. Alafu naboreshea na mbolea ya kukuzia. Linapofikia hatua ya kukua, kipindi cha dawa, napiga dawa kwa wakati, na dawa nafuata masharti ya dawa. Kama zao limefikia kipindi cha kufikia mavuno, nalitaimu, nalihesabia siku 7 baada ya kupiga dawa, ndio ninalivuna tayari kwa walaji wangu na hata kwangu mwenyewe. Haliwezi kunipa shida yote ile, ni salama. Naona kuhusu upande wa maji, kama ulivyoona mimi natumia maji ya kisima, maji yangu ni safi. Kwa hiyo zao langu nalozalisha linaruhusiwa tu, nikipata soko halina tatizo, halina kasoro, ni safi kabisa. Safi kabisa. Bwana, ni safi tu. Kazi yoyote ile inayotoa yenye kipato lazima ina riziki. Kazi yangu inapata kipato. Kwa hiyo kwa vijana wote wanaonipenda mimi na kunizoea, wengi wananisaidia sana kazi. Unaona, wanaponisaidia kazi ndogo ndogo tunasaidiana kwa hicho kidogo kinachokuwa kinawezekana ili kazi iende mbele. Kwa hiyo ni safi, inanipa. Vijana wengi sasa hivi wananizunguka zunguka ili ni bonde. Wakija kama hivyo wakinisaidia kazi, wakipata 200 hawezi wakaniharibia sana mali zangu. Kwa hiyo ninajenga tabia njema kwa vijana na ninawafundisha kufanya kazi vile vile ili wajue kwamba ukifanya kazi hata kama ni ngumu unapata chochote. Kwa hiyo ni safi kabisa, kazi yangu inapendwa, ni nzuri, hata vijana wananipenda. Mboga ni chakula, tena chakula cha asili. Unaona sasa mboga kama mboga umuhimu wake ni mkubwa sana, hata kuelezea nitaelezea machache nitauacha. Kwanza ukila chakula unashiba vizuri, halafu mboga ni mmea una vitamini vyake mwilini. Ukila mboga, hata ukienda hospitali mgonjwa unaambiwa kula mboga za majani. Kwa hiyo mboga ni safi, mboga ndio afya, ni mwili, ina nguvu na madini mengi katika mwili. Mboga inahitajiwa katika mwili. Kwa hiyo mwisho bana, mimi nilikuwa ninapenda kitu kimoja. Maisha ni maisha tu, hata kama ukawa na nini, lakini afya Ni kitu kimoja cha pekee sana. Tupende sana kula mboga za majani kwa kujenga miili yetu iwe na nguvu, afya njema. Tuifanye kazi kwa kipindi kirefu. Maana mwili ukiwa na nguvu unaweza kufanya kazi kwa kipindi kirefu. Angalia umri niliokuwa nao. Na angalia shamba hili lote na naliweza. Kwa sababu nakula sana mboga za majani. Hivyo tupende sana kula mboga za majani, zinajenga. Tusidanganyike, tule mboga za majani sana kwa wingi kulingana na afya sasa hivi, maisha yalivyo sasa hivi. Tujenge miili.